Rais Barack Obama ametoa wito wa kuwekwa sheria kali za kudhibiti matumizi ya mitandao ili kulinda makampuni ya Marekani kutokana na kuvamiwa kama ilivyofanyiwa mitandao ya Sony na akaunti ya Twitter ya idara ya ulinzi ya Pentagon. Wito wa rais umetolewa huku Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron akitoa ombi kwa mitandao kama vile Facebook na Twitter pamoja na kampuni za usalama kusaidia Uingereza kuingia katika mitandao ya washukiwa wa ugaidi. Kampuni ya vifaa vya elektroniki LG imeamrishwa kukoma kutengeza televisheni aina ya OLED baada ya wafanyakazi wawili kufariki kutokana na ajali. Wafanyakazi hao wa kiwandani walifariki baada ya kuvuja kwa gesi ya nitrogen katika kiwanda kikubwa zaidi duniani kinachotengeza TV za OLED. Ni pigo kwa LG ambayo imefanikiwa katika kutengeza TV za hali ya juu duniani. Programu ya Google ya kutafsiri lugha mbalimbali sasa imepanda daraja na kuanza kutoa tafsiri ya maneno moja kwa moja mtu anapoongea, maana kwamba watu wawili wanaoongea lugha tofauti wanaweza kuwasiliana. Huduma hii haitumiki tu kwa lugha za Kirusi na Kiingereza, lakini kwa sasa inasaidia katika kutafsiri lugha mbalimbali za bara Ulaya. Na kampuni ya Samsung imeanza kusitisha mpango wa kutumia programu ya Google Android kwenye smartphone zake. Imezindua programu inayoitwa Tizen kwenye simu zake zitakazouzwa nchini India. Inadai kwamba programu hiyo itarahisisha utendakazi wa simu. Uzinduzi wa programu hiyo unafanyika wiki moja baada ya Samsung kusema televisheni zake pia zitakuwa zikitumia programu hiyo ya Tizen.